Makari wetu wawili Sheikh Mamduh na Ankoidi tutawasikiliza baada ya salati aljumaa mubashara insha Allah. Lakini pia tunaye Sheikh Izuddin kutoka Mombasa. Sheikh Izuddin Alwi Ahmad ni daia maarufu mno, na leo tumepata bahati ya kututembelea katika msikiti wetu, na tutapata bahati vile vile ya kupewa khutba na shekhe wetu Izuddin. Kwa hiyo inshallah sasa hivi tunamkaribisha shekhe aanze khutba yake biidhnillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله يا عباد الله وأحسنوا يرحمكم الله، فإن رحمة الله قريب من المحسنين. Shaat iradatullah, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala irada yake ilitaka, alipotaka yeye tukaweza tukaafikiwa kuufikia mwezi kama huu, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba khasahu Allah Subhanahu wa Ta'ala bimazaya wa fadail adhima, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameuhusisha kwa ubora, kwa daraja tofauti tofauti, kwa mazuri tofauti tofauti, minnatan wa takarruma. Hauna jambo Ramadhani ulimfanyia Mwenyezi Mungu mpaka ukayapata mambo kama haya, lakini dhalika fadlullahi yutihi man yasha wa yutihi man yasha, ndio mipangilio ya Mwenyezi Mungu, ukifadhilisha akitakacho kwa namna atakayo. Wallahu dhul fadli al-azim. Lakini shani haiko kwa kuwa Ramadhani imefadhilishwa, shani iko katika mimi na wewe, namna gani tutakifadhilisha kinafadhilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shani iko katika mimi na wewe kukitofautisha kinatofautishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haipendezi kwa Muislamu aishi kuona saa na dakika na siku zote ni sawa sawa. La, wallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaumba vitu kwa hali aina moja katika ubora. Aliumba malaika hawakuweka kwenye level moja, kajalia kuna wengine ni hamalatul arsh, kuna wengine wale malaika 10 ndio malaika bora, bora wao ni Jibril. Akaumba kila kitu alichokiumba akakitofautisha, sawa ni dhawil arwahi, ni zenye roho au ni jamadati au ni zisizokuwa na roho, pia akazitofautisha. Akajalia maji haya, huwezi kufananisha maji ya mito yote kama mto wa Furat au mto wa Kauthar. Kadhalika hata hiyo mito ya Kauthar na nini huwezi kufananisha na maji ya Zamzam. Kadhalika hata hayo maji ya Zamzam hayawezi kufanana na maji ambayo kwamba yalitoka kwenye vidole vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La wallah, hakupatikana maji yaliokuwa yana thamani wala ni matukufu kwa Mwenyezi Mungu kama maji yaliotoka kwenye baina ya vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sababu ya kuwa maji haya ni matukufu yametokamana na mtukufu.
Kadhalika Mwenyezi Mungu akaumba majabali, mawe kila aina, lakini hutolipata jiwe wala jabali lina utukufu kama lilivyokuwa na utukufu wa Hajar al-Aswad. Ni jiwe, lakini Mwenyezi Mungu amelitukuza. Wakati Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wakati akiligusu lile jiwe na huku akaliambia, a'lamu annaka hajar, mimi najua kwamba wewe ni jiwe, la tanfa'u wala tadur, huna manufaa yoyote wala huna midhara yoyote. Na hapa tunataka tufahamu maana yake. Sayyidina Umar asema la tanfa'u, yani huwezi kunufaisha wewe kama jiwe wala huwezi kudhuru wewe kama jiwe ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi wana itikadi hii katika baadhi ya mambo, lakini baadhi ya mambo husahau itikadi kama hii. Tunakwambia yule mchawi bwana muogope, na Mungu ameshakwambia wama hum bidharina min ahad illa biidhnillah. Ogopa mwenye idhini, usiogope mpaka apewe idhini. Unaona, walillahi mathalul a'la. Mtu amuogopa polisi mdogo, hamuogopi kamishna, maana akili kwa hiyo mdogo hafanyi kazi bila ruhusa ya kamishna. Wewe muogope kamishna basi, خلاص. Hata huyo akikwambia nitakuonesha, kamishna akisema usiogope kitu, wewe usiogope kitu. Wewe ogopa Mungu. Mwenyezi Mungu akwambia, anambia mimi na wewe kwenye Qur'an, wama hum bidharina min ahad, hakuna weza kukudhuru, hakuna weza kukutishia, lakini ikiwa wewe umeshikamana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kweli utakuwa huwezi kuogopa. Sayyidina Ali bin Abi Talib akamwambia, la ya amira al-mu'minin, innaha tanfa'u wa tadur, ili jiwe linanufaisha. Ama sami'ta au ma sami'ta qawla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wewe hujasikia neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hili jiwe litamshuhudilia siku ya Kiyama kila alolibusu, kila alolibusu. Ya Rabbi, tunakuomba kila alolibusu mjalie hili jiwe lenye kumshuhudilia, na ambaye hajawahi kwenda kulibusu, ya Rabbi mwinulie naye hatua aende akalibusu, ya Rabbi, litamshuhudilia. Alolibusu, alolishiria, litamshiria. Jiwe latofautiana na majiwe. Akaumba siku, akajalia siku ya Ijumaa ya kutofautiana na siku zote. Hata hiyo siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, fiha saa, katika hii siku kuna saa moja, la yuwafiqu abdun, haiyafiki mja saa kama hiyo akamuomba Mwenyezi Mungu, sawa ni kheri za dunia, sawa ni kheri za akhira, illa atahu Allahu iyaha, ila Mwenyezi Mungu humpa kheri kama hizo. Asa inshallah iwe ni saa kama hii, na sisi tumuombeni Mwenyezi Mungu, Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna. Umuhimu si kuomba pepo, umuhimu ni kuomba radhi za aliyoiumba pepo. Radhi za yule aliyoijalia pepo ni katika madhari ya radhi zake. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Hasira, kimbia kila lenye kumuudhi Mwenyezi Mungu. Akajalia hata siku ya Ijumaa kuna saa inatofautiana na masaa yote, masaa 24, lakini kuna saa moja inatofautiana na masaa 23. Akaiumba miezi, akajalia katika hii miezi 12 kama alivyotuambia yeye, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, miezi Mungu anaijua ni miezi 12, lakini kwenye miezi 12 akajalia kuna miezi minne tofauti yaitwa ashhurul hurum. Lakini akajalia na Ramadhani kuna mambo ambayo kwamba hayapatikani katika ashhurul hurum, kuna ofa huwezi kuzipata ila ndani ya Ramadhani. Lakini haya ni mambo Mwenyezi Mungu ameweka kwenye Ramadhani. Amewekewa nani? Kwa lengo gani? Je, sisi tuliowekewa, tumewekewa sisi, twaelewa haya mambo? Twayatukuza mambo kama haya? Twatambua kwamba tumewekewa vitu muhimu sana kwetu sisi? Twaelewa hilo? Twaonesha kwamba kweli sisi tumekubali chaguo la Mwenyezi Mungu alotuchagulia. Leo katika maisha ya wananchi au kwa lugha nyingine uzalendo, kuna siku ya taifa. Utaona kile yule mzalendo siku hiyo atakavaa fulana, sijui kama kuna sherehe zozote atakaonekana mbele mbele, ili adhihirishe.
Kwa binadamu kwamba mimi ni wana mzalendo, mimi najizatiti, mimi najiproud, mimi najifakhiri kwa kuwa mimi ni mzalendo, mimi sijui ni Mzanzibari, mimi sijui ni Mkenya, mimi sijui ni taifa gani. Wako watu ambao kwamba wao wanaona hakuna kitu katika maisha yako kama kuishi na wewe kweli mzalendo. Sasa si baya, adamu nchi yako umeiona ya kufanyia mazuri, fakhiri nayo, hakuna tatizo. Lakini kwa nini usijifakhiri nalo alotaka Mwenyezi Mungu uifakhiri nalo? Au Mwenyezi Mungu hajakufanyia mazuri mangapi amekupa hujamuomba? Kweli atakukosesha kukupa ambao kwamba umemuomba? Ikiwa alikupa hicho alokupa bila kumuomba, kweli Mungu kama huyo aweza kukukosesha baada ya kuwa wewe umemuomba? Haiwezekani. Ikiwa kuna bwana anakusaidia wewe bila hata kumwambia bwana, mimi nina shida fulani, yeye kwamba bwana, chukua hizi, kama una shida zake zitakusaidia, chukua hizi, chukua hizi. Je, tajiri kama huyo anayekupa bila kumuomba, ni unashaka leo ukimuomba atakukatalia? Na akikukatalia kuna moja katika mawili, bado wakati wa kupewa au hichi unachokiomba hakistahiki kwako wewe. Lakini wallah, haiwezekani umuombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akukatalie. Mwenyezi Mungu hajawa na sifa kama hiyo, na yeye ndio akatangaza alipomwambia Mwenyezi Mungu, alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa idha salaka ibadi anni. Angalia katika masala ya saala, babu saala katika Qur'ani, kile ikija saala, wa yasalunaka anil jibali faqul, wa yasalunaka anil mahidi qul. Kila ukija aya ina masala, wakiuliza wakikuuliza wakiuliza wakikuuliza, ambiwa waambie, waambie, mpaka Mwenyezi Mungu atie waambie, ima waambie au faqul, sema. Ila masala ya kuniomba mimi, Mungu akamwambia usijibu, mimi mwenyewe najibu. Wa idha salaka ibadi, wakikuuliza waja wako ani, huyu Mungu yuko wapi? Yani tutaweza kupata vipi? Hakumwambia waambie, fa inni qarib, khalas, masala intahat almasala. Lakini aya zote, wayasalunaka ani ruhi, wayasalunaka anil jibali, wayasalunaka anil mahidi, zote utaziona kuna faqul au qul. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu qul, yani wewe wajibu, wewe wajibu, wewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Lakini ilipokuja masala ni kuuliza mimi Mungu, watu wanataka kujua tumuombe vipi, tutaweza kumpata wapi mpaka tumuombe? Hakuna wewe Muhammad waambie fa inni qarib, fa inni qarib. Tena kazi yangu ujibu da'wata dai, ndiyo ndo kazi yangu, lakini idha daani. Je, wewe ushamuomba? Umemuomba, umemjaribu? Wajua wengine wanasema mimi nimemuomba Mungu, amemjaribu Mungu, si unipe na mimi. Wewe una hakika? Na hii lugha inatumika kwa yule ambaye una hakika, basi tufanyie na sisi. Lakini omba kwa una haki ya kujua, isalullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mnapomuomba Mwenyezi Mungu omba na uhakika kwamba mimi naomba kupewa. Yaani kuomba ni lugha, lakini masala kwamba wewe unachukua kwa Mola wako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwekea hii Ramadhani, lakini sisi ndo tunatofautiana katika kuiheshimu hii Ramadhani, sisi tunatofautiana katika kuitambua hii Ramadhani. Na Ramadhani Mungu ameijalia ina hisia kama mimi na wewe tuko na hisia. Ukiitambua inakutambua, ukiheshimu inakuheshimu, ukiipa inakupa. Mbona sote tunafunga lakini tunatofautiana? Tunatofautiana namna ya kuiheshimu, namna ya kuitukuza. Na ndio Mwenyezi Mungu kwa Qur'an alitangaza akasemaje, wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Masala si kufunga, kufunga sahali sana, lakini sisi tunafungao. Kuna mmoja hapa anasema mara hii bwana saumu itatuchanganya, nzito kweli, imekuja lakini we imekuja kipindi kibaya. Usiangalie imekuja kipindi gani, angalia imeletwa na nani. Na hapa tumesikia msomaji wa Jazikhairi wote waliosoma Mmoja amesoma hapa, ya ayyuhalladhina amanu. Mungu anatangaza, sikiza tangazo, ikiwa una imani, ikiwa imani tunayo, Mungu anatangaza ya ayyuhalladhina amanu, watu maalum. Leo tunaishi, unasikia mtu anakwambia bwana, umesikia serikali imetangaza, hilo tangazo la chama fulani, mimi si chama hicho. Sasa sikiliza, wewe chama hichi, kama chama hichi sikiliza, chama gani? Ya ayyuhalladhina amanu. Sikiliza, kama wewe chama chako ni cha amanu, ya Rabb, ana min alladhina amanu wa haulai min alladhina amanu, mimi ni katika walioamini na hawa waliokuwa msikitini ni katika walioamini. Tangazo lako ya Rabbi, kutiba alaykumus siyam. Kutiba alaykumus siyam. Mungu anatuambia nimewafaradhia. Usiangalie kilofaradhiwa, angalia alofaradhiwa. Ukiangalia kilofaradhiwa utajiweka katika matatizo. Huwezi jua, angalia alo. Yaani saa ingine anakuja mtu anakwambia fulani I love you. Wewe ile I love you kuiangalia na maana gani, lakini umemwangalia akakwambia sitaki. Tatizo haliko kwenye I love you, tatizo ni yule anakwambia I love you. Kwambia I love you na wewe ina maana. Mwingine akaja akakwambia vile vile I love you, sema kweli baba, kweli I love you, kweli ukaamini wewe sasa kweli unakwambia mimi, sababu neno ni lile lile, lakini hukulitazama lile lililozungumzwa, umetazama aliye zungumza. Sasa wewe, mimi na wewe, amekwambia kwamba Ramadhani ni lazima, si shekhe, si raisi, ni nani? Allah jalla jalalu. Tena akakwambia kwa lugha tamu, kwa lugha nzuri, akakwambia mimi nimewafaradhia. Mmefaradhiwa. Angalia, hakuleta zile lugha za kijeshi, mtaenda mumefaradhiwa. Yaani mpaka wewe utafute alikufaradhia. Mumefaradhiwa kama walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi, lakini makusudiwa si kuwatesa, makusudiwa si kuwanyanyasa, makusudiwa si kuwasumbua. La'allakum tattaqun. Yes. La'allakum tattaqun. Kisha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata hakukwambia funga siku ngapi, akakwambia ayyama ma'duda. Kama mtu akwambia tunaenda safari siku kidogo tu, ngapi? Siku kidogo tu, basi wewe chukua kidogo tu. Ayyama ma'duda ni siku za kuhesabika. Ngapi? Ni siku za kuhesabika. Wewe chukua za kuhesabika, yani si siku nyingi. Sasa hii saumu ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwetu sisi hasa Waislamu tumewekewa ili tujisafishe na kujitengeza na kujibadilisha. Yaani tunaweza kuita Ramadhan shahru nuktatul intilaq, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kuanzia mabadiliko, lakini usiwekee limit. Manake waweza kuuliza swala, kuna watu mashallah Ramadhani wanakuwa wazuri sana, lakini kwa nini baada ya Ramadhani wanarudi walipotoka? Kwa sababu waliekania wafanye kwa ajili ya Ramadhani, hawakuekania wafanye kwa ajili ya nafsi zao, kwa ajili ya maisha yao. Na Mungu ametujalia, ukinuilia jambo hukupa kwa kadiri ya wewe nia yako. Ukisema inshallah mimi Ramadhani ndo naamua kubadilika mpaka kufa kwangu, Mungu atakubadilisha mpaka kufa. Lakini sema mimi Ramadhani nataka niache kadhaa, Ramadhani nataka niache kadhaa, mpaka baada ya Ramadhani. Basi na Mungu kujalia ukaacha Ramadhani, tukimaliza Ramadhani, haya lete yale alikuwa tumeacha, mtalaka na mregelea tena. Kwa mwanzo mmemuoa kwa siri, sasa namuoa msikitini, hasa msikiti wa Sheikh Othman Maalim, watu wote washuhudie ile harusi. Mwanzo ulikuwa umeoa siri tu, watu muozeshaji na mashahidi wawili tosha. Sasa unapiga chuo tena msikitini juu ya mimbari, watu wote wanakushuhudia wewe. Haijatokea harusi kuozeshwa juu ya mimbari, lakini kusudi utakapokuwa la yatakiwa wewe ukiamua khalas, mabaya mimi nayaacha forever, maisha yangu mazuri nashikamana nayo forever, maisha yangu mimi sasa nataka kuwa mzuri.
Mimi nataka nisaidie watu, mimi nataka niwe ni mzungumzaji ukweli, mimi sitaki kuongopea, mimi sitaki kudanganya, mimi sitaki ufisadi, mimi sitaki kutukana, mimi sitaki kugombana, mimi sitaki, yaani yale mabaya unayaacha kuyaacha, na Mungu atakuwafikia. Mwezi wa Ramadhani ni shahru muwasa. Muwasa ni nini? Ma maana muwasa? Muwasa ni kuondosheana dhiki na kupeana faraja. Muwasa upatikana kwa mambo mawili: kumfariji mwenzako, yani kumpa faraja kwa njia yoyote. Maanake watu wanatofautiana katika kuhitajia faraja. Kuna mgonjwa faraja yake ni apate afya, kuna mwenye njaa faraja yake apate chakula, kuna aliyeuchi faraja yake apate nguo, kuna mjinga faraja yake apate kisomo, yani apate elimu, kuna mwenye njaa faraja yake apate kula, kuna anayelala barabarani faraja yake apate sehemu ya kukaa. Yani wewe angalia faraja ya huyu ni nini? Unajua kitu kimoja kinaweza kuwa na jina moja, lakini kikawa na maana tofauti tofauti. Naweza kumuuliza mtu, wewe katika maisha yako kitu muhimu nini? Akakwambia pesa. Mwingine akamlaumu, wewe pesa, pesa. Yeye amesema pesa kwa sababu pesa, kuna mtu kwake pesa ni zile noti zile, mwingine pesa ni wakati, mwingine pesa ni furaha, mwingine pesa ni urafiki, mwingine yani kitu ambacho kwamba yeye anakiona cha thamani anakiita pesa. Sasa inawezekana pesa kwake yeye ni radhi za wazee, ni kupendwa na wazee, ni kuona wazee wanamuulizia kila siku, hiyo anaona pesa tosha. Mwingine yeye anajua pesa ni ile noti tu, akiwa atapewa atakuwa kutukanwa na kwa nini. Mwingine anaona pesa ni maneno mazuri, mwingine anaona pesa ni urafiki mzuri, mwingine anaona pesa ni afya nzuri. Sasa ufahamu kila mmoja anapanuka kivyake. Sasa wewe muwasaa kumfariji mtu, mwangalia huyo anahitaji faraja kiasi gani, mfariji. Huyo anataka kuondosha dhiki kiasi gani, muondolee kwa kadri yake. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna mja ambaye hajamwambia ajitahidi katika kutoa chochote. Aliposema katika Qur'ani, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kila mmoja atoe ana uwezo wako. Wewe uwezo wako nini? Angalau neno zuri to, fikra nzuri. Maanake kuna watu hivi vichwa vyao havina faida yote, ila wanafaidika navyo vinyozi tu, kwenda kuwapelekea kinyozi amnyoe nywele basi, hata mawazo mazuri hana yeye, kulaumu tu. Wewe una afya, itumie katika kusaidia kuondosha munkar, isaidie katika kukataza watu kunyanyasana, isaidie katika kukataza watu na nguvu. Kuna nguvu ya afya, kuna nguvu ya serikali, kuna nguvu ya chochote ile ambayo kwamba yastahili kuitwa ni nguvu. Tumia katika kuondosha dhulma, tumia katika kuondosha unyanyasaji. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, mpaka Mungu sasa akaiweka wazi kwamba wengine hawatafahamu. Waman qudira alayhi rizqu, na yule ambaye kwamba yeye riziki yake itakuwa imekuwa finyo. Na riziki si chakula tu, kuwa na watoto wazuri ni riziki, kuwa wewe uko msikitini hapa nyumbani kwako huna wasiwasi kwamba wataingiliwa saa zozote, yani kuna amani nyumbani kwako ni riziki. Kuna watu saa hizi kila wakikaa hotuba yote ni bado angalia CCTV, hakuna mtu kapita kwa nje, hakuna mtu anataka kuparamia ukuta. Wewe hapa umekaa na usingizi umekuchukua riziki, alhamdulillah, yani una amani. Na ndio kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje, man asbaha amina fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faqad hazat ad-dunya bihadafiriha. Mtu atakayekuamka mtaani hakuna tatizo, anaweza kutembea. Leo wenzetu kila wakikaa, kuna baadhi ya nchi gari ikikanyaga chupa maji tu ikilepuka watu wote wanalala chini. Wewe utasikia pengine utalalamika, hawa watu wengine washenzi nao hawawezi kunywa maji kwa chupa kwa mahali inapostahili, unajitupia tu. Shukuru hiyo chupa maji imelepuka, ingekuwa ni mzinga au ungekuwaje? Wewe walali kwa chupa maji, wenzako ikisikia hiyo, kila mmoja anatafuta mahala pa kuingia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anayeamka kwake yeye kumesalimika, anaweza kutoka akafunga geti makini, anaweza kutoka akaenda msikitini hana hofu. Amina fi sirbi.
Nzima. Wewe una chakula cha leo tu unajua utafuturu wapi. Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyo ni kama alopewa mbuzi, mbuzi mzima, kapewa kila kitu, mbuzi kapewa, mbuzi ni wako, matumbo yako, maini yako, kichwa chako, kila kitu yeye nenda kapike. Yaani Mungu kakupa neema zote. Kwa hiyo wewe upewa neema ya afya, angalau hiyo afya mpe tamaa nzuri mwenzako, usijione una afya kumwambia mwenzako unaona una sukari, ngoja kufa karibu. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kwa nini? Kwa sababu asli Mwenyezi Mungu la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Mungu hajakwambia wewe huna uwezo wa kutoa tena msikitini akakwambia lazima. Wewe una uwezo leo unaipata msikitini, mpe mwenzako mwanzo ale kabla yako wewe. Sio wewe uko msikitini mumekaa mnataka kufuturu, wewe piga hesabu sambusa ile kule nitafika vipi hapa kwangu? Maana utaona sasa na mwenzako ashaipigia, yaani mtaona nyinyi sasa hapa angalau mngekuwa ni timu mbili, hata timu 10 mwapigania mpira mmoja, kila mmoja utaka, kila mmoja ipigie hesabu. Basi wewe toa tu mpe mwenzako. Hata kwa hilo huwezi, mkumbushe mwenzako dua ya kufungua mwadhini, mkumbushe dua mwenzako dua baada ya kufungua mwadhini. Falyunfiq mimma ataahu Allah. Kwa hiyo huu ni mwezi twatakiwa tukithirishe katika kutoa zaidi. Huu ni mwezi Mwenyezi Mungu ameujalia ni mwezi twatakiwa tukithirishe kushindana katika mambo ya kheri. Ikiwa katika miezi ya kawaida tumeambiwa tu wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun limithli hadha falyamal alamilun, yatakiwa watu washindane katika mambo ya kheri. Ama Ramadhani tushindane zaidi, lakini mashallah, Mungu awabarikie, Mungu awazidishie. Wanaweka mashindano mathalani ya musabaqatul Qur'ani, ni mambo mazuri, lakini ya hii mishindano ya kuhifadhi Qur'ani, kungekuwa na mashindano ya kuelezea maana yaliyomo kwenye Qur'ani. Natamani mtu mmoja aweke maana, kuweke mashindano tena watu wazima, mtu anakuja anaelezea maana iliyobeba kul huwallahu ahad imebeba maana gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani ameiteremsha, lengo si tushindanishane katika kuhifadhi, nani kahifadhi vizuri. Hili ni jambo zuri, hili ni jambo la kuitukuza Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Kitabun anzalnahu ilayka mubarak, hii Qur'ani ni kitabu tumekuteremshia kwako wewe, mubarakun, kimebarikiwa sana, kina baraka sana, lakini liyadabbaru ayati, malengo wazingatie maelezo yake. Pataka sasa kuwa kuna mashindano inshallah mwakani, mazingatio, wazengewe, watafute wale walimu wanabobea katika, na alhamdulillah tunao mfano wa kina Sheikh Othman Maalim, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na afya njema inshallah, azidi kutunufaisha. Wazengewe na mfano wake namna gani watu au hao wanafunzi wanaohifadhi sasa watuelezee maana za aya. Kama mwezi huu tutaweka Suratul Baqara, mtoto aje aaridhishe maana sura hii, aya hii imebeba maana fulani, aya hii imebeba maana fulani. Liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkaru ulul albab, wapate kukumbuka na kueleka na kuelewa, wale wenye akili waelewe maana yaliyomo ndani ya Qur'ani. Sasa kweli tuwashindanishe mashindano ya kusoma tajwidi, kusoma tartili, lakini tunataka na mashindano ya kuifahamu hii Qur'ani. Mtoto atakuja asome aya ala sabili almithali, wa wasaina linsana biwalidayhi. Mtoto mwenyewe kumuuliza babako vipi? Ah, mimi na baba hatuzungumzi. Sasa faida ya kuzungumza, faida ya kuisoma aya kama hii. Yule mmoja alimwambia, mwanangu, ni muhimu uihifadhi Qur'ani, lakini ni muhimu zaidi kuwe kuna aya katika Qur'ani yatembea na vitendo vyako. Aya yatembea na vitendo vyako ni muhimu zaidi kuliko kuhifadhi Qur'ani yote, lakini hakuna aya inayotembea na wewe.
Mwenye kulani ni wewe, mwenye kutukana ni wewe, mwenye kudharau ni wewe, mwenye kusengenya ni wewe, faida ya kuhifadhi ya Qur'ani ni hiyo. Hata kasuku ukimhifadhisha atahifadhi. Fataka ile Qur'ani iwe yatembea. Yule bwana mmoja kutoka Uingereza alikwenda Saudia kutembea. Kwa bahati akaambiwa, bwana, leo kuna soko la vitabu vya ulimwengu mzima vya Kiislamu vauzwa, watu wamekuja wengi sana. Basi yule bwana akamwambia sawa, twende. Akaenda, mashallah, ukaona soko kama hii Stone Town nzima ya Unguja, yani ni library ya kuuza vitabu. Akamuuliza baadaye kutembea, akamuuliza vipi, umeonaje ile soko? Akasema nimeona vitabu vingi, umeona Waislamu wanavyotunga. Akanasema natamani ngangeona tabia ya kitabu kimoja ngaa kwa Muislamu mmoja. Vitabu vingi, lakini mimi natamani kuona tabia iliyomo ndani ya vitabu, sitaki kuona vitabu. Faida ya vitabu havina umuhimu, nataka nione tabia. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi umekuja ili utubadilishe kwa wale ambao kwamba hawajataka kubadilika. Asa inshallah Mwenyezi Mungu atubadilishe. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawli yahtadi muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa ja'ala munqalabana wa munqalabakum ila jannatin na'im. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahi alladhi samma dhatahu bih walhamdulillahi bima hamida nafsahu fi kitabih wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa kullu shay'in ka'inun bih wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul khalqi ilayhi biqurbihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa hizbihi min ba'dihi. Amma ba'du, ibadallah, fa inni usikum wa nafsi bitaqwallah. Fattaqullaha ya ibadallah wa'lamu anna man ittaqa Allaha 'asha qawiyan wa sara fi biladillahi amina wa man dayya at-taqwa wa ahmala amraha taghashshathu fil 'uqba funun an-nadamati. Ma'ashara al-hadirin, kama Ramadhani ni mwezi wa kukithirisha katika mambo ya kheri, mwezi wa kukithirisha sadaka, mwezi wa kukithirisha ibada tofauti tofauti, mwezi wa kukithirisha kheri tofauti tofauti. Wasari'u ila maghfirati, ni kufanya haraka zaidi. Lakini tusisahau, tusitosheke sisi tukifanya. Waandhir ashirataka al-aqrabin, angalia na watoto wako vipi katika hii Ramadhani. Wengi mashallah wako misikitini, wengi mashallah wako kwenye madarasa, wengi lakini majumbani. Watu waangalia vipindi, watu waangalia sijui nini, watoto wako kwenye masimu na vitu ambavyo kwamba la yusmin wala yughni min juu. Usitosheke kwa wewe fanya ibada. Angalia tumeambiwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana idha dakhala alayhi al-ashru al-awakhir min Ramadan shadda mizara wa ayqadha ahla. Si yeye tu alikuwa akifanya ibada na familia yake. Aisha, Hafsa, ainukeni fanyeni ibada, 10 la mwisho nimeingia ile. Sisi lakini tunafanya ibada sisi, watoto wetu waache watoto bado. Leo mpaka lini? Mke wako umemwacha yeye. Yeye kuangalia vijora sijui na videra sijui na vikera. Akhi, huu ni mwezi wa ibada, huu ni mwezi wa kukithirisha kheri, huu ni mwezi wa kukithirisha amali njema zaidi, kwa sababu katika hadithi iliyopokewa na Salman al-Farisi asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man takarraba ila Allah fihi bi khasrati, mwenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo moja tu la faradhi kama alofanya faradhi 70 katika mwezi usiokuwa huu. Mashaallah. Lakini usijikurubishe peke yako, jikurubishe na wenzako. Wa andhir ashirataka alaqrabin, jamaa zako shikamana nao, wahimize.
Nyinyi mnaswali wapi tarawih? Nyinyi mnasoma wapi Qur'ani? Nyinyi mnasikilizia wapi darasa? Sio nyinyi mnaangalia kipindi gani Ramadhani? Ramadhani pia wataka baadhi wewe vipindi tu. Ila mata. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia aliposema in lam tughfar fi Ramadhan famata yughfar lahu, in lam yughfar lahu fi Ramadhan, asiposamehewa Ramadhani watarajia kusamehewa lini? Kadhalika tunasahau jambo jingine kwamba ikiwa Ramadhani ukilifanya jema linakuwa kubwa, linaongezewa, linapanda daraja, na mabaya namna hiyo hiyo. Si hivi, lakini nakupa mfano, kufanya baya Ramadhani ni kama mtu kwenda kuvuta bangi State House. Yaani wewe rais anasimamia sharia, unaenda kumvutia bangi nyumbani kwake, wewe ulikuwa unataka kifungo aina gani? Sema mimi nimekosa mahali pa kujificha, acha nikavute bangi State House. Unataka uadhibiwe kiasi gani wewe? Maanake vile utakavyonyanyuliwa usema kumkosea Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani ni hatari zaidi. Ni maanake Mwenyezi Mungu amekuwekea mazingira hapa kwamba hayakubaliani na maasi. Wewe bado unatafuta maasi ndani ya Ramadhani. Wewe bado unauza pombe ndani ya Ramadhani. Wewe bado unauza mihadarati ndani ya Ramadhani. Wewe bado unagombana ndani ya Ramadhani. Wewe bado unaongopea ndani ya Ramadhani. Wewe unakula riba ndani ya Ramadhani. Yatosha basi, khalas, rudi kwa Mola wako, tubia, tubu ila Allahi tawbatan nasuha, asa rabb, tutubieni kwa Mola wetu jamanini. Mpaka Ramadhani kukuta kuna ndugu wamegombana, mpaka Ramadhani kuna ndugu hawasemeshani, mpaka Ramadhani kuna watu fulani sijui bado, mpaka Ramadhani wewe wakalia mirathi ya wenzako tu, mpaka Ramadhani wewe wala mali ya wenzako tu. Amali zako zote zimekuwa hazina maana. Kwa hiyo tutahadhari na mabaya ndani ya Ramadhani. Nenda kufanya mabaya ndani ya Ramadhani na wewe hujali, Mungu akakujalia ndio khalas, ukahatimishwa na hiyo hali yako wewe ikawa ya kuendelea mabaya. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi kwamba Mwenyezi Mungu amemweka mtu yolingania kila Ramadhani akisema ya baghi alkhair aqbil, wewe unayetaka mambo ya kheri, haya time ndio hii, wakati ndio huu. Wa ya baghi ya shari aqsir, na wewe unapenda mabaya shika breki. Wewe unaopenda mabaya shika breki, sababu hapa barabara hii hairuhusiwi kwenda mbio, barabara hii hairuhusiwi kupita time kama hii, basi shika breki, usiingie huko, utajitafutilia mabaya. Wa inna lillahi fi kulli laila utaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kila usiku katika Ramadhani ana watu anawacha huru na moto. Hutaki wewe au uogopi moto? Na ndio ukaona tukaekewa dua kila baada ya swala, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Nastaghfirullah kila siku, kila baada ya swala nastaghfirullah, nasaluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Ya salam, na ungejua maana uzito wa maneno kama haya, ingekuwa wewe ndio dandana tu, ndio wimbo wako saa zote, huna time, kila ukikaa ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan. Mimi nakumbuka tulipokuwa wadogo tukichukuliwa na walimu mpaka masokoni ili tukileta hii dua ili wazee nao wakumbuke. Utakuta watu kwenye biashara yao kukianza ashhadu an la ilaha, na wao wanaitikia nastaghfirullah nasaluka aljanna, na wao twenda nao. Ikawa watu wote saa zote kila mwenye jambo lao wakikaa kufanya kazi yoyote, wakimaliza kabla hawajatoka mwanzo, tuleteni mashahada, wanaita mashahada, ashhadu an la. Watu wa sokoni watafunga soko, watu wa chombo kimoja wakifanya wajazini wakitaka kuteremka, tuleteni mashahada. Lakini sasa siku hizi ng'ombe kapanda baskeli, sijui nani kapanda paka, kapanda sijui nini, la haula wala quwwata. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ya Rabbi Allah, Allahumma imamat, Mungu ayahuishe aliyokufa kwa hali nzuri.
Kwa hiyo jamanini, huu ni mwezi wa kurudi kwa Mola wetu. Mungu abarikie wale ambao kwamba hawana hamu ila kuwasaidia wenzao, hawana hamu ila kuwaondoshea matatizo wenzao. Ndugu yangu, hakuna jambo zuri kama wewe kupenda kuwasaidia wenzao. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Ukitaka kumjua mtu anayependekeza zaidi, sio anayetoa, sio anayejifanyia yeye mazuri tu, kila sana kwenda umra, kila sana kwenda hija, la, anfa'uhum linnas, manufaa yake yananufaa zaidi, yananufaisha watu zaidi kuliko kujinufaisha yeye. Na wanazuoni wameafikiana kwamba ibada yoyote ambayo kwamba ni mutaaddi ila ghairihi ni bora, ina thawabu zaidi kuliko ibada ambayo itakunufaisha wewe. Leo wewe utakuwa utafunga sunna, hakuna atakayekunufaika na wewe, lakini leo kila utaweza kwenda kuwasaidia huyu na huyu na huyu na huyu, kwenda kuwasaidia wale ni bora kuliko wewe kubakia na saumu, kwa sababu siku zote ibada almutaaddia ila ghairihi aula min alibadati alqasira, ibada ya kubakia kwako wewe tu. Sasa kila ukiweza kusaidia wenzako, hasa katika mwezi wa Ramadhani, fanya kwa wingi. Wallahi, yule anayesaidia watu ni bora kuliko anayekwenda umra. Yule anayeondoshea watu matatizo ni bora kuliko anayekwenda umra. Saidia wenzako. Kuna watu wanakwenda umra na kuna familia yake anafanywa mchango na India hospitali. Faida gani wewe kwenda umra? Umra yako ifuatilize hapa. Angalia Sayyidina Abdullah bin Abbas, nikimalizia hotuba yangu. Sayyidina Abdullah bin Abbas turjumanu al-Quran, alipewa lakabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu ni turjumanu al-Quran, mfasiri wa Qur'an. Mtume alimwombea, Allahumma allimhu tawila wa tafasir, mjulishe huyo ajue maana ya Qur'ani na tafsiri ya Qur'ani. Ilikuwa amekaa itikafu kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwona jamaa ameingia, lakini muktaiban, ana dhiki, hana raha. Sayyidina Abdullah bin Abbas akaenda akazungumza naye, una nini wewe? Akasema deni ya mtu fulani imefika na mimi sina uwezo wa kumlipa, naona haya. Na hivi ndio walivyokuwa watu leo. Sasa kila mmoja penda kwa hujipeleka mwenyewe benki, mkopo. Watu walikuwa wanaogopa kukopa. Leo mabenki yakwambia acheni ile tabia yenu ya kuwa na haya kukopa, njooni si tuwakopeshe. Yaani msiwe tena na haya. Mtu alikuwa akitaka kukopa tena yuenda usiku tena akalia, nistiri na mimi tafadhali kwa hisani yako. Lakini leo tunajipeleka kwa mambo ambayo kwamba hayana hata umuhimu. Nini? Mke wake ameona TV kubwa zaidi, hawezi ukachukue, kuna ile benki na mkopo la riba, kisha wale wapi wao kama la riba jina tu hilo, usidhurike na jina. Hata pombe kesho itaandikwa maji ya Zamzam, wewe utakunywa usema hai imeandikwa maji Zamzam. Akhi, msitukue tu majina tumkenda nayo. Abdullah bin Abbas akamwambia, utaniruhusu mimi naenda nikazungumze naye? Akusubiria, maana kamaona jamaa na shida, kaja kaka msikitini kwa kuogopa sija kapambana na yule anayemwogopa. Watu walikuwa wakiogopa kupambana naye mtu ambaye kwamba anakudai, waona haya, utamwambia nini? Kila siku kumwambia sina na ni kweli huna. Abdullah bin Abbas akamwambia, waniruhusu mimi nikaseme naye? Akamwambia naam. Mwenzake akamwambia Abdullah bin Abbas, lakini wewe si uko kwenye itikafu hapa, utatoka vipi? Akasema, nimemsikia huyu anaonesha kaburi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku machozi yanamtoka, akasema na ni karibu tu kabla hajafa, nimemsikia akisema la an amshia fi hajati akhihi fa aqdiyahu khairan li min an a'takifa fi masjidi hadha sanatain. Mimi kukwenda, yani kuacha kukaa itikafu hapa msikitini, nikienda kwa shida ya mwenzangu Muislamu nikamtatulia, hata kama si Muislamu. Uislamu haujakataza kuondoshea shida kwa Waislamu, ukamwondolea ile shida ni bora kuliko kukaa katika msikiti wangu, sio msikiti huu wa Zanzibar, msikiti wa Mtume, akae mwaka mzima, na riwaya nyingine miaka miwili, na riwaya nyingine miaka 10, tena hali ya kuwa amefunga yeye Mtume. Jamani, hapa tufikirie kitu kimoja. Itikafu katika msikiti wa Mtume amefunga mtu gani? Mtume mwenyewe. Fikiria thawabu za itikafu ya Mtume na yeye kafunga kwenye msikiti wake, yashindwa thawabu hizo na kwenda kumuondoshea mwenzako tu dhiki. Ramadhani hii una nafasi ya kuondoshea dhiki wangapi? Mungu awabariki wale ambao kwamba wao fikra zao ni kuondoshea wenzao dhiki. Sasa ikiwa mwenye kumuondoshea dhiki thawabu zake za shinda itikafu, yule mwenye kumpa dhiki mwenzake Ramadhani madhambi yake yanakuwa vipi?
Fikiria yule mwenye kumpa dhiki mwenzake Ramadhani, mtu amwambie wewe bwana, kama hujanilipa nakwambia sikuachi mbele ya Mungu na mwanzo mimi kiona na Mungu mwanzo na kumwagia mtama kweli kweli wewe. Au mtu amwambie mwenzake Ramadhani nakupeleka ndani nenda kukufunga wewe mpaka usahauliwe. Subhanallah. Tusameheane, tusaidiane, tupendane, tunasihiane, tuhimizane katika kheri, tuhimizane katika kuacha mabaya. Na katika mambo ambayo kwamba ni mazuri tunataka tuyashikamane nao ndani ya Ramadhani, kathratu salatu wassalam ala khairi imam fa inna ulakum bihi yawm alqiyama aktharukum alayhi salatan wa salam wa anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati musabbihati bi qudsi wa hayya bikum min bariyati jinnihi wa insihi faqala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa allahumma sahabati al-kiram khalifati Rasulillahi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya rabbal alamin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma taqabbal minna.